Habari za muda huu. Kwa upande wangu hapa nilipo habari sio nzuri. Karibu kwenye kipindi cha Mtaani. Jina langu ni Sharifa Hamza. Leo tuko huku maeneo ya Goba. Huku maeneo ya Goba kuna tukio la kusikitisha na kustaajabisha limetokea. Tukio ambalo limetokea huku maeneo ya Goba mnamo tarehe 25 ya mwezi huu, kuna mauaji ambayo yametokea na mtu ambaye amefanya mauaji inavyosemekana ni mume ambaye amemjeruhi mke wake na kumsababishia kifo. Sasa hapa nilipo nipo msibani na hapa tupo na mama wa marehemu, yeye atatuelezea tatizo lilivyotokea mpaka kifo kilivyomkuta marehemu. Habari ya sasa hivi mama, na pole kwa msiba.
Asante.
Unafahamika kama mama nani?
Mama Lucy Haule.
Okay, Mama Lucy Haule. Mama, naomba utuelezee tukio lilivyotokea, ilikuwaje?
Tukio lilivyotokea, mwanangu alikuja kushinda hapa Jumanne mpaka jioni hapa akaondoka akidai Jumatano ile walikuja baba mkwe kutoka kijijini. Alivyofika pale akidai waende alikofikia. Lucy alivyokuja Jumanne hapa, mimi nikamwambia huwezi kwenda kwa vile hajakutolea chochote. Kwa hiyo wewe usiende. Mwanamume Jumatano akafika hapa na kuniambia mimi ananihitaji niende kwa baba yake, maanake kaja kumtembelea lakini kafikia kwa ndugu zake. Nikasema hata mimi huwezi ukanitoa kwa vile wewe unaishi tu na mwanangu, sikujui. Kama unataka tuende si kule, utafute utaratibu wa kwenda kule, utoe mahari, mfuate babake yuko Ruvu, utoe mahari ili sisi tukufuatilie wewe unayataka, lakini hivi hivi Lucy wala mimi sitatoka kwenda huko. Akasema mama, mimi basi naomba niende na Lucy. Akasema Lucy hata hivi huwezi kumchukua, hata kama ulitaka kwenda naye, ninyi mko kule familia, yule ni kama mchumba ama nini, mnaenda kuanza, lazima awe na rafiki yake uende naye kule, hawezi kwenda peke yake. Basi alikuja na bodaboda na nguo kutoka kazini, banana, kiwanda cha banana. Basi akapanda pikipiki hapa akaondoka. Alivyoondoka ndo asubuhi, usiku wa Jumatano ile kufika usiku, asubuhi wa Alhamisi ndo tunasikia haya mauaji yametokea, na yeye kutuma meseji na kumuita mwanangu Vero. Akasema mimi sielewi, sijui nyingine alivyoandika andika, sijui Vero mwenyewe atajielezea. Mimi nikamwambia mwanangu, madam unafanya kazi njia nne, usiende mpaka ufike kwa dadako umwangalie huyu, unasema message usielewi, basi ufike kwanza huko. Mwanangu hapa akaondoka. Kufika kule ndo anakuta dadake kauawa, yuko kitandani kalala, kauawa. Na yeye kajitupa mlangoni kwenye geti, kajitupa kwa ndani. Geti limefungwa lakini kuna vile vya kufungua hivi. Akawa amefungua, ameingia, anamkuta mwanaume yuko chini mlangoni. Naye hajitambui. Lakini message ikatuma yeye. Ina maana yule kama kujiumiza asubuhi, lakini Lucy kamkata panga usiku inavyoonekana.
Sawa mama, nataka kujua ni muda gani wapo walikuwa kwenye mahusiano?
Karibuni mwaka. Mwaka.
Okay, karibia mwaka ndo wapo kwenye mahusiano na Lucy kaanza kuishi na huyo mwanaume ni muda gani?
Ndio nakwambia karibuni mwaka, mimi siwezi kujua sana. Maana kama kujificha ficha amejificha ficha, lakini mwanangu amejenga kule chumba na sebule, ndio yule akahamia kule. Sasa walivyoanza kujiiba mimi sijui.
Kwa hiyo kuishi ile pika pakua kama mtu na mumewe ni ndo karibia mwaka wewe toka upate taarifa.
Ndiyo.
Na hapo ambapo walikuwa wanaishi ni nyumbani kwa marehemu.
Nyumbani kwa mwanangu mimi. Na kiwanja kingine kule, ndo nikamwambia kajenge kule uishi. Lakini akiwa hana huyu mwanaume wakafanya huo ujenzi.
Okay. Na ni eneo ambalo limetokea tukio ni eneo gani?
Eneo lile linaitwa nani?
Njia nne karibuni pale.
Ni Goba njia nne.
Karibuni Goba njia nne.
Okay. Na marehemu yeye pamoja na mtuhumiwa ambaye kamfanyia hilo tukio ni walibahatika kupata mtoto?
Hawajabahatika. Hana mtoto naye.
Lakini marehemu yeye ameacha mtoto.
Ameacha mtoto ni huyo hapa. Anaitwa Angel Michael. Huyu ana baba yake.
Na Angel yeye huwa anaishi yani mpaka tukio linatokea Angel alikuwepo au Angel huwa unaishi naye wewe?
Angel naishi naye mimi hapa. Tangu udogo ni naye mimi hapa.
Okay, kwa hiyo
Kule mama alikuwa anakaa peke yake.
aisee, tukio ni linasikitisha, tukio limetokea tarehe hiyo, na cha ajabu zaidi bado sababu haswa mpaka mtuhumiwa kafanya hilo haijaeleweka. Lakini mama kama mama yeye alikuwa na jambo ambalo mpaka katuita anatamani kuongea, ambalo mpaka sasa hivi yeye mama ndo tunamsikiliza atuambie ni nini haswa ambacho kinamsibu kwa wakati huu.
Mimi hapa ninachohitaji huyu mtoto ni kama hivi kisha katishwa ndoto zake. Maanake alikuwa anamlea mamake, mimi sina uwezo na miaka 61. Sina kazi yoyote. Sasa huyu mtoto alikuwa analelewa na mama yake. Halafu kinachoniuma zaidi yule bwana walikuwa nasema yuko hoi hoi. Nasikia yule bwana kapona na yuko kituoni Goba. Sasa ninachoshangaa mimi, mtuhumiwa yuko kituo cha Goba. Kile naona ni kituo kidogo. Kwa hiyo inaniuma, kwa nini yule yuko kituo kile na muuaji? Na unafahamu kabisa na mapolisi wamefika pale. Ni kama upelelezi, halafu sijui kama yuko pale, ila nasikia yuko pale. Lakini nilizania kalazwa huko Mwananyamala naye yuko hoi hoi, lakini mwenzangu anakula ugali. Mimi ndo nimeshakosa. Halafu ndoto ya mtoto huyu wameshaikatisha. Mimi sina uwezo wa kumtunza. Kwa hiyo alikuwa msaada wangu wa karibu huyu hapa. Kuna watoto wa kakake hapa, mimi mwenyewe ndo alikuwa anatutunza, na kuna mdogo wake huyu Vero aliyokwenda kugundua na tukio, lakini yeye ndo aliyobahatika kupata kazi pale, ingaje ilikuwa inamsaidia mwenyewe, na mimi alikuwa ananitupia ni kama mama. Sasa sina mwingine wa kunisaidia. Huyu anaenda kwenye mama lishe Vero, shilingi 400 kutu. Kweli tutafika? Na mimi sina msaada huo. Mtoto wangu mwingine hivi hivi alikufa Kimara na gari. Kwa hiyo naona wanangu wanapata matukio magumu magumu. Lakini huyo wa kwanza serikali haikunichukulia mkondo kabisa. Lakini huyu hapa naona serikali inanihangaikia. Nafahamu wananihangaikia. Lakini sijui huyu mtuhumiwa kama yuko Goba na kinachoendelea ni nini. Inaniuma, inaniuma, inaniuma sana. Unisaidie. Inaniuma, mwanangu anachinjwa, alafu sielewi kinachoendelea. Waje niambie kama kweli wanaye huyo mtuhumiwa yupo pale, ama waniite tu nimuone kwamba kweli yuko kwenye kashikiliwa na polisi. Inaniuma mimi kila wakati matatizo, tuna matatizo mazito. Mwanangu aligongwa darajani kafia hapo hapo, naitwa Mwananyamala. Huyu naye hivi hivi ni Mwananyamala. Kwa hiyo naomba Mama Samia nione mimi na watoto hawa siwezi kuwalea kwa kweli. Ndio maana watoto wanakuwa machokoraa kwa sababu ya hivi. Wazee wanaotaka kuwatunza watoto wao ndio hao wanakatishwa ndoto. Sisi tumeshafikia miaka 61, mimi nitafanya kazi gani tena? Sina kazi ya kufanya. Wenyewe sasa walipokea wanilee mimi. Sasa ndoto zimeshakatika. Na huyu anasoma darasa la 6 naenda la 7. Kila siku wanasema lete buku, lete 500, mimi nitatoa wapi hela ya kila siku hiyo? Kwa hiyo naomba mnisaidie, serikali inisaidie, mwanamke mwenzangu Mama Samia inisaidie mimi mwanamke mwenzake. Nashukuru kwa haya, nimeishi hapo hapo.
Mama, pole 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 sana.
Asante, asante, asante.
Lucy ni alikuwa mtoto wako wangapi?
Buso alikuwa mtoto wangu wa 4, nimemzaa
Pole.
2095, 95.
Okay. Kwa hiyo Sasa hivi umebakiwa na watoto wangapi?
Mbakia na watatu na watoto wangu wote, mwingine kagongwa na gari darajani Kimara, mwingine ndio huyu hapa nachinjwa. Yaani matukio yanayonipata ni magumu. Naomba serikali nisaidie. Na hasa nilikuwa nataka nimuone aliyomfanyia mwanangu hivi kama kweli Goba yupo na anafanyia uchunguzi. Sikubali serikali wanasema inafuata sheria, siwezi kuvunja. Lakini naona mimi jana nimezika hapa. Nimezika na ndugu zangu, sijaona msaada wa serikali zaidi ya kuja tu, kama walikuja mimi sielewi. Lakini nimezika mimi na ndugu zangu, shughuli zote za mazishi. Aliyonilipua mwanangu akamchoma kisu yupo na kapona, inaniuma. Sasa hela ya kula watoto tunafanya mazishi. Ni kweli jamani? Naomba wanisaidie.
Sawa mama. Pole pole sana. Na baba yake Lucy, baba yeye yuko wapi?
Baba kaoa yuko Ruvu, mimi niko peke yangu naishi hapa. Ana mwanamke mwingine Ruvu, mimi naishi peke yangu.
Sawa mama, pole sana.
Asante.
Jamani, matukio yamezidi sana na ni matukio ambayo yanasikitisha sana. Mama amepoteza binti yake kwa kuchinjwa, lakini pia mama alimpoteza kijana wake kwa kugongwa na gari.
Achana na Mariamu.
Hapa alipo mama ana uwezo ambao ataweza kuwaendeleza hawa vijana ambao wameachiwa. Na Lucy alikuwa ni mtu pekee ambaye anamsaidia mama kuilea hii familia. Mama anaomba msaada, anaomba msaada kwa serikali, lakini anaomba msaada na kwako Mtanzania, kwa yeyote yule ambaye umeguswa na hili tukio, umchangie kwa chochote kile alichojaliwa. Pesa sio kitu, haiwezi kurudisha au aliondoka, lakini inaweza ikampa faraja kwa namna moja au nyingine, iweze kuwasaidia hao watoto ambao wameachiwa na watoto zake ambao wamefariki.
Naomba Mariamu aliye kale hapa.
Pole Angel.
Asante.
Unasoma darasa ngapi?
La sita.
Shule gani?
King'ongo.
Na ulikuwa na nini ambacho unahitaji kuambia Watanzania wakusaidie?
Naomba Watanzania wenzangu wanisaidie vitu vya shule ili niweze kuendelea na shule, kwa sababu alikuwa analea mama, mama hayupo na bibi hawezi kufanya kazi, ana umri wa miaka 61.
Sawa. Ndugu watazamaji wa kipindi cha Mtaani, marehemu ameacha mtoto ambaye yuko darasa la 6 anaitwa Angel. Na mama ndo alikuwa anamsaidia kumlea, lakini pia Lucy alikuwa anatuma chochote anachokipata ili malezi ya Angel yawe tayari. Sasa Lucy hatuko naye tena. Mama ana miaka 61. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia huyu mtoto aweze kuendelea na shule. Ombi kubwa la mama, anaomba kwa sasa hivi asaidiwe huyu kijana ambaye kaachiwa aweze kuendelea na shule. Asijione kama kampoteza mama yake kwamba amekosa msaada kwa watu wengine. Mimi najua Watanzania ni watu wenye huruma sana na ni watu ambao tukishikamana tunaweza tukaleta misaada mizuri kwa huyu binti Angel aweze kuendelea na shule. Na mama anatutajia namba za simu kwa yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji kumsaidia Angel kwa namna moja, kwa namna ya pesa, au kama una kitu chochote unaweza ukakileta Zamaradi TV, kama una madaftari, kama una begi, kama una kitu chochote. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye labda ana pesa ambayo anahitaji kuituma, hata 1000, 2000 tukichanga hizo ni nyingi sana kwa sasa hivi ziweze kuwasaidia hapa, kwa maana ni wanahitaji msaada sana ili huyu binti aweze kuendelea na shule. Na mama atatutajia namba za simu.
Naomba Watanzania wenzangu, na tukio la mwanangu mmeliona kwenye mitandao, kwenye nini, ndio huyo msaada wangu ulikuwa mkubwa. Sasa kwa Mtanzania yoyote anayeguswa na familia hii, naomba nawatajia namba ya simu 07 17 17 72 99, 07 17 17 72 99. Jina litatoka Grace Steven Aule. Naombea Watanzania wenzangu kila laheri anayeguswa na familia hii.
Naomba anisaidie. Nashukuru sana. Naye mjukuu mwingine ana upungufu wa utindio wa ubongo, ni huyu hapa kama mnavyomuona, wote naishi nao hapa. Huyu naye mama yake aliniachia tangu mwaka 1 na miezi 7, alikotokomea sijui. Nimelea mimi mwenyewe, lakini nilikuwa na msaada na kampani ya wanangu. Sasa ndo naona kampani moja ishapungua, naona sasa kwangu utakuwa ni mizigo. Hana uwezo wowote huyu hapa. Anataka pedi, anataka chakula, anataka sabuni. Kwa hiyo hivi vyote vitakuwa shida kwake. Anataka mavazi kwa huyu hapa. Pia akiwa na matatizo ya tiba, hana bima. Ndio hivyo, naomba Watanzania wenzangu mnisaidie.
Tukio ndo hili, hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya kubadilisha yaliyotokea, lakini tunaweza tukafanya chochote kwa hao waliobakia kubadilisha maisha yao. Bibi anahitaji msaada kwa hawa watoto ambao wako nao, aweze kusaidiwa, hawa watoto waendelee na majukumu yao ya kila siku. Kama tunavyoona, mtoto mmoja hali yake ni anaumwa, hayuko sawa, lakini kuna huyu mtoto mwingine yeye wa marehemu Lucy ambaye kachinjwa juzi, yeye anahitaji msaada ili aweze kuendelea na shule kama kawaida. Watanzania najua hatushindwi tukiamua kupambana, tukiamua kumpambania Mtanzania mwenzetu jambo lolote tunaweza. Tufanye chochote, tujitahidi. Kama una 1000, kama una 500, kama una 200, tuma ili iweze kumsaidia huyu bibi aweze kuendelea kuwasomesha hawa watoto na aendelee na majukumu mengine. Kama mnavyoona umri wake tayari umeshaenda. Sasa mama alituambia kwamba siku ya tukio ambalo lilikuwa linatokea alimwagiza mwanae mwingine ambaye ni Veronica aweze kwenda nyumbani kwa dada yake kwenda kumwangalia, je, hali inaendeleaje kutokana kulikuwa kuna mtafaruku. Tuko na Vero hapa, atatuambia taarifa alivyoipata mpaka anafika eneo la tukio alikuta kitu gani. Pole Vero.
Asante.
Unaitwa Vero nani?
Veronica Steven Haule.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwa mama?
Wa mwisho, watano, yani mimi ni watano.
Marehemu ni alikuwa dada wa ngapi afu ndo unafuata wewe?
Marehemu ni dada wa nne, kwa akitoka ndo nafuata mimi.
Siku ambayo tukio linatokea wewe ulikuwa wapi na ulipata taarifa saa ngapi?
Mimi nilikuwa nyumbani hapa na ilikuwa ni asubuhi, najiandaa na kwenda kazini, na nilivyoamka nikaacha simu ndani, nikachukua maji kwenda kuoga kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Nimetoka nimeenda kuoga, nimerudi, sasa nataka kuvaa ndo nikachukua simu nakuta miss call ya shemeji yangu, lakini imeambatanishwa na ujumbe. Ujumbe unasema msaada jamani hapa nyumbani. Mimi nikamuuliza mama, nikamwambia mama, simu yako ina salio? Mama akasema simu haina salio. Kwa hiyo ikabidi nimsomee ule ujumbe. Nikamwambia mama, kule nyumbani kwa dada, shemeji kanitumia ujumbe unasema msaada jamani hapa nyumbani. Mama akasema pengine labda dadako anaumwa, we kama unaenda kazini si unapitia njia hiyo hiyo, mpitie kwanza umwambie kama anaumwa aje huku, usikute shemeji yako labda anataka kwenda kazini, maana yake shemeji anaondoka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo mimi nikawa naongea na mama, ghafla kakaangu mkubwa akawa ameingia. Alipokuwa kakaangu mkubwa ameingia, nikamuuliza kaka kama simu yake ina salio. Akasema ndiyo, simu yangu ina salio. Kwa hiyo nikapiga namba ya shemeji yangu akawa haipokelewi, pia nikapiga namba ya dadangu ikawa haipokelewi. Kwa hiyo mama akasema basi pitia. Kwa hiyo mimi nikatoka hapa nikachukua usafiri nikafika pale, sio mbali sana na barabara anapokaa, nikashuka kwenye bajaji nikatembea mpaka hapo. Nilipofika hapo nikakuta milango imerudishwa, yani kuna geti na mlango. Kwa vyote vikawa vimerudishwa. Sasa nikapiga hodi, nikapiga hodi, nikaona siitikiwi. Nikajua muda ule shemeji atakuwa ameshaenda kazini kwamba dada yuko peke yake. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikafungua geti likawa limefunguka. Pia nikasukuma mlango, nilivyosukuma mlango ndo ghafla nikakuta shemeji yangu amelala chini, Akiwa na damu. Nikamuita shemeji, shemeji akawa haniitikii, hanijibu yani. Sasa akili ikanijia, mwite na dada yako. Akili iliponijia mwite na dada yako, ndo nikaingia chumbani. Nilipoingia chumbani nikamkuta dada amefanyaje? Amelala kitandani. Nikamuita Maenjo, Maenjo. Nilipomsogelea ndo nikakuta dada kichwani ameloa damu. Kwa hiyo mimi nilipoona hivyo nikatoka nje kuanza kuita majirani. Ndo majirani wakaja. Ya majirani walipokuja ndo wakaniuliza kuna nini. Sasa nilikuwa na kiwewe siwezi kuongea, nikawa naonyesha tu mkono ndani, mkono ndani. Ndo majirani wakawa wameingia ndani. Ndo wakaanza kutoka, majirani wanaingia na kutoka, wakasema basi taja namba za mtu wako karibu nyumbani. Sasa nikasema nimpigie kakaangu mkubwa. Kakaangu mkubwa yeye alikuwa ameniambia anaenda kufanya kazi kidogo, kwa hiyo simu yake ilipopigwa ikawa haipokelewi. Kwa hiyo nikaamua kutoa namba nyingine ambayo ni ya dadangu. Nilipotoa ndo dada akawa amepatikana, ndo akaja. Na majirani wengine wakaamua kumpigia simu mjumbe, na mwingine alikuwa na pikipiki akasema, wakaondoka majirani wengine wakasema twende polisi, ndo akaenda Goba. Ndo hapo dada akawa amekuja na akawafahamisha ndugu zangu wengine, ndo akawa nao wamekuja.
Na ulivyofika pale baada ya kufungua mlango, je, shemeji umesema ulimkuta sebuleni, si ndio?
Yeah.
Ye shemeji ulimkuta labda ni eneo gani ambalo ameumia?
Mimi sikumwona alipoumia kwa sababu alikuwa amelala kifudifudi. Yaani amenyosha mikono hivi, amelala hivi. Kwa hiyo nikawa sijaona, ila nilikuwa naona damu tu zinachirizika. Kwa hiyo sikuona. Kwa hiyo nilimuita lakini hakuniitikia. Ndio hivyo nikaamua nimuite na dadangu. Nilikuwa naona damu yani zimetapakaa kifuani na huku kwenye tumbo, yani kama hapa kaloa hivi. Kwa hiyo humu pembeni ndo zinaonekana damu zinachirizika. Yeah. Dada ameathirika eneo la kichwani, lakini kwa inavyoonekana dadangu kama alipigwa alikuwa amelala. Kwa sababu amelala kawaida kabisa, kama amelala ameweka hadi mto, hakuonesha kama kuna purukushani yoyote ambayo imetokea. Maana kama purukushani ingetokea labda damu zingekuwa zimerukaruka, lakini hapana.
Baada ya huo msiba kutokea, ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ambacho wewe unaweza ukatuambia?
Cha kwanza kuna vitu nyuma hapo. Dadangu alikuja hapa siku ya Jumanne. Alipokuja akaniambia, tulikuwa tumekaa mama na yeye na mimi nilikuwa nimetoka kazini nikamkuta. Akasema, mdogo wangu, majuzi bora ungepitia hapa nyumbani kwa sababu nilitembelewa na nini na ugeni. Walikuwa ndugu zake na shemeji yako wamekuja kunitembelea. Nikasema kwa nini ulisema ningekutembelea? Akasema walikuwa wengi sana. Kwa labda tungesaidiana kufanyaje kupika chakula, kwa sababu walikuwa wakubwa 12 na watoto watatu. Alipokuwa wakubwa 12 na watoto watatu, na shemeji yangu alimwambia dada kwamba watakuja ndugu zangu watatu, kwamba wametoka mkoani wamekuja kwenye shughuli, kwa hiyo watapitia hapa. Sasa dada yeye anashangaa kufika saa 6 wamekuja ndugu 15 pamoja na watoto watatu. Kwa hiyo ikabidi aanze utaratibu wa kuwapikia chakula, wakaondoka saa 9 za usiku. Yeah.
Na mara mwisho umeonana na dada ilikuwa ni lini?
Ilikuwa Jumanne, na alikuja hapa akasema kwamba shemeji yangu anataka dada akaonane na mamake mkwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kanga, akasema naomba hiyo kanga mdogo wangu nimpelekee mama mkwe kwa sababu bado sijapokea mshahara, sina hela. Kwa hiyo nikasema dada chukua.
Dada yeye alikuwa anafanya kazi wapi?
Alikuwa anafanya kazi kiwanda cha pombe cha banana.
Kwa hiyo mama hapa anasema kwamba shemeji, sijui ili kama ulikuwa unalijua, lakini anasema kwamba shemeji alikuja kumuomba waende wakamsalimie, yani mama Lucy na Lucy mwenyewe watoke waende kwa wakwe zake, lakini mama mwenyewe Alikataa, alisema kwamba mimi siwezi kuja huku kwa kuwa hujamtolea mahali binti yangu. Je, wewe hili ulikuwa unalifahamu?
Ya, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa kazini na hata muda ambao shemeji alikuja mimi sikuwepo, ila hizo taarifa nilizikuta kwamba shemeji alikuja hapa kumuomba mama na dada waende huko, ndo mama akasema sio utaratibu, inabidi nyie kwanza muanze hapa alafu sisi ndo tuje huko. Ya.
Kwa jinsi unavyomjua shemeji, shemeji yani ni mtu wa aina gani, tabia zake?
Shemeji yangu cha kwanza ni mkimya, sio mwongeaji sana. Ya, namjua hivyo.
Na je, kabla alijatokea tukio hili, labda dada alishawahi kukuambia labda kuna siku labda alipigwa au lilitokea, yani kuna kitu gani, labda kuna siku labda ushatokea ugomvi, kwa maana ni watu ambao wanaishi nyumba moja wale, na wanasemaga vikombe lazima vigongane. Je, kuna tukio lolote ambalo lishawahi kutokea likaashiria kwamba shemeji ni mtu wa aina fulani?
Hapana, hakuwahi kuniambia chochote kuhusu labda walishawahi kugombana au nini. Mimi hata nilikuwa nikifika pale naona ni watu wenye upendo zaidi. Kwa hiyo sijajua kama kulikuwa na maugomvi labda wanatuficha au sijajua chochote. Ombi langu kwa Watanzania na jeshi la polisi, tulikuwa tunaomba kwamba mtuhumiwa apelekwe kituo kikubwa, kwa sababu kwa hili tukio ambalo limeendelea sio kukaa kituo kidogo cha Goba. Ya, inabidi aende kituo kikubwa ili tujue tunaendeleaje na kesi. Na ombi langu la pili, toka tukio limetokea hatujamuona mtuhumiwa kwamba ni yeye au sio yeye. Ya, hatujamthibitisha kwamba ni yeye aliyokuwepo hapo Goba au sio yeye.
Hapa tuko na dada, yeye ni dada ambaye ni mtoto wa baba mkubwa. Yeye atatuelezea taarifa zilivyomfikia mpaka leo ni nini ambacho kinaendelea.
Asante.
Unafahamika kama nani?
Stella,
Taarifa wewe zilikupata ukiwa wapi?
nikiwa nyumbani, nikiandaa chakula cha mtoto ili niende kazini. Ndo naipata taarifa, mdogo wangu alinipigia simu, akinieleza dada fanya haraka, dada fanya haraka, uwahi huku kwa dada Rusi kuna shida. Nikamuuliza wewe nani, maana alikuwa anaongea kama anatetemeka. Na alinitumia namba ngeni ambayo sijui. Ikabidi nimuulize wewe nani, akaniambia mimi mdogo wako Vero, nimefika hapa nimemkuta shemeji kalala mlangoni, anatoka damu, dada yuko chumbani amelala naye ana damu, kama wameumizwa au wameumizana sijajua, fanya haraka uje, wewe ndo wa kwanza nakupigia simu na kuelezea hizi habari. Nimeogopa kumpigia mama kwa sababu anaweza akapata pressure au mshtuko wote, sababu ana pressure, kwa maana nimekupigia wewe. Kwa nikachukua usafiri bodaboda, ikabidi niwahi eneo la tukio.
Baada ya kufika sasa ikawaje?
Baada ya kufika nikamkuta mdogo wangu akaniambia dada ingia ndani, dada ingia ndani. Baada ya kuingia ndani nikamkuta kweli shemeji kalala pale chini akiwa anatoka damu zikiwa mbichi kabisa, yaani ni za muda huo zinaendelea kutoka. Nikaingia ndani kumwangalia mdogo wangu nikiwa namuita, hakuniitika kufanya chochote. Ikabidi nikaweka mkono sehemu yake ya tumbo, kuweka mkono sehemu yake ya tumbo, nikakuta ni wa baridi, hapumui. Ikabidi niangalie sehemu ambayo kaumia, nikakuta ni kichwani, ana jeraha limetoka damu mpaka zimeanza kukauka. Nikafunua nguo maana ilikuwa imemgusa usoni, nikakuta povu zinatoka usoni. Baada ya hapo maaskari wakaja, walivyokuja wakamchukua akiwa tayari ni marehemu, na huyo alichukuliwa akiwa ni majeruhi. Wakaondoka naye mpaka hospitali Mwananyamala. Walivyofika Mwananyamala, yule akapelekwa mochwari, yule mwingine akaendelea kutibiwa. Baada ya hapo mimi maana nilibaki eneo la tukio, tukaendelea kufunga milango ili tupate salama ili turudi nyumbani. Tulivyotoka hapo, tulipofika nyumbani, ikabidi nimpigie, maana alienda kakaangu na babangu mdogo. Tukampigia simu akasema nimefika, ndo akaniambia kweli kashaenda. Na sababu tulikuwa tayari pale tulijua alishakufa, basi ukawa msiba. Maana pale tulishajua tumempoteza dada yetu, lakini madaktari pia walithibitisha ameshakufa. Na baada ya hapo mapolisi walivyokuja tena nyumbani, wakasema tunatakiwa tujue siku ambayo tunazika Ili tukamfanyie vipimo ijulikane nini kimemuua. Tukatoka hapa siku ya Alhamisi ili tukamfanyie vipimo sababu tulijua tunazika Jumamosi. Tukatoka hapo Alhamisi tukaenda mpaka polisi tukamchukua mpelelezi wa hiyo kesi afande, tukaenda naye mpaka Mwananyamala tukachukua mwili tukaupeleka hospitali ya Kilwa Road. Tulipofika hapo kweli alifanyiwa vipimo, walivyomaliza tuliacha hapo mwili wa mdogo wangu, tuliwacha hapo Kilwa Road hospitali. Nikamuuliza mpelelezi, je, ni nini kimemuua mdogo wangu au ni nini kimetokea au umegundua nini? Akaniambia majibu ya kidaktari yatatoka, ila nilivyokuwa kule daktari anasema alipigwa na kitu chenye ncha kali, sababu pale tulikuta kisu pamoja na panga. Alitobolewa maeneo ya kichwani kitu chenye ncha kali, kwa hiyo alipata mshtuko, yani alikuwa tayari kalala, alipata mshtuko. Wakati kalala alipata mshtuko, ule mshtuko ulipelekea kuzimia na chakula kupanda kwenye koo, kwa hiyo chakula kikaziba njia ya hewa, na pili ile damu ikaelekea kichwani kwenye ubongo. Kwa hiyo taarifa iliyotoka hapo, alikufa kwa kupigwa, na pili chakula kilipanda njia ya hewa.
Mtazamaji, matukio yanazidi kutokea na yanasikitisha. Ni heri ukiona umekosana na mwenzio, ni heri ukaondoka au ukatoka mpaka pale hasira zako zitakapoisha ukarudi nyumbani. Hasira zimesababisha haya yaliyotokea yametokea, lakini hasira hizo hizo zimetia hasara pia kwa watu ambao hawana hatia yoyote. Tunaona binti mdogo kama Angel tayari kashampoteza mama, lakini mama pia tayari kashapoteza mtu ambaye alikuwa anamtegemea. Sisi tuliobaki tunafanyaje kwenye hii familia? Inabidi tuisaidie. Huyu nilokuwepo naye hapa alikuwa ni dada ambaye yeye alipewa taarifa na madaktari na kuthibitishiwa kwamba ndugu yao amefariki kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali, lakini pia amepoteza maisha. Sasa yupo dada mwingine, yeye atatuelezea tukio lilivyomfikia.
Naitwa Jenifa, mimi ni dada yake marehemu, mtoto wa mamake mkubwa.
Jenifa, sasa tukio wewe lilikukuta ukiwa wapi?
Tukio mimi lilinikuta nikiwa nyumbani maeneo ya Matosa kwa mama yangu, ambapo nilikuwa nimekaa, tulikuwa tunapiga story, ndo akaja mtu kutuambia kwamba kuna tukio limetokea. Umeona eh? Lakini ule mtu alivyokuja kutuambia tukio limetokea, tukio hilo mimi nilikuwa nimelisikia, mtu alinipigia simu, lakini sikujua kama ndugu yangu. Umeona eh? Nikamwambia umesikia chochote? Nikamwambia eh, tukio limetokea, kuna mtu kamchinja mwanamke wake. Nikamwambia tumesikia, lakini sijui ni nani. Akasema mbona inasemekana ni Lucy. Kwa hapo hapo tukapata mshtuko wote wawili, mimi na mama. Kwamba kwa nini iwe Lucy? Sio kweli. Na kama ningekuwa Lucy, kwa sababu tunapewa hilo nani taarifa saa 2. Nikamwambia kama ni Lucy, toka muda nilopigiwa simu mpaka sasa tungekuwa tayari tushafanyaje? Tushasikia. Kwa hiyo ilibidi mimi nitoke pale nyumbani niende maeneo ya barabarani, sababu kama tukio limetokea kwa mtu ninayemfahamu lazima nitajua kwa haraka nikifika barabarani kwa watu wengi, si unajua. Kwa hiyo nikaenda mpaka barabarani. Kufika barabarani nikawa sasa kazi yangu nauliza kama wenge tena. Kwani mmesikia tukio gani? Mwisho wa siku kuna mtu nikamuuliza, kwani umesikia tukio lolote kwamba Lucy? Akakataa, akasema sio Lucy, ila mimi nimesikia tu tukio limetokea. Kwa hiyo mimi pia nikajipa imani. Umeona kwamba inawezekana sio Lucy kweli. Lakini baada ya hapo kuna dada yangu akanipigia simu, anakaa Msumi. Akaniambia umesikia kitu gani? Kwa sababu yeye anakaa Msumi, mimi niko huku, lazima niulize ajue labda mimi najua. Nikamwambia mimi kuna taarifa nimesikia, lakini naona hazina uhakika. Akaniambia ni kweli, lakini kipindi anaongea na mimi hivyo ni analia. Akaniambia ni kweli kwa sababu mimi nimeongea na watu waliokuwa kwenye nini? Kwenye tukio. Umeona? Nikamuuliza kwenye tukio kuna nani na nani? Akaniambia akanitajia kuna blaza yetu mmoja anaitwa Haruni, akanitajia Sifiwe, akanitajia Velo, akanitajia watu waliokuwa kwenye tukio. Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka ikabidi nimpigie simu Haruni, nimuulize. Aliponipokelea tu simu nikajua kweli hapo ipo Tayari tukio limetokea. Kwa hiyo linikuta kwa staili hiyo. Baada ya hayo yote, najua mengi ndugu zangu washafanyaje, washaelezea. Mimi kilio changu kwa serikali pamoja na Mama Samia, aliangalia hili kwa jicho la tatu, kwa sababu sisi tumeondokewa na mtu, lakini wao mtu wao wanakula. Umeona? Kwa sisi yule mtu sisi tunachohitaji sheria ifuate mkondo wake. Umeona? Asikalizwe tu kwenye kituo kidogo, siku zote yuko hapo, leo siku ya 5. Kuna sababu gani ya kukaa hapo siku zote hata kama ndio upelelezi unafanyika? Unafanyikaje kwenye kituo kidogo? Kwa nini tusipelekane kwenye kituo kikubwa? Na kama upelelezi unafanyika mpaka ukamilike, tujue nini sababu. Kwanza tujue kwamba mtuhumiwa yuko pale ni yeye au sio yeye. Kwa sababu si mara mwisho tumeona amembeba, wamempeleka hospitali. Umeona? Hatujui kwamba kweli ule hospitali ametolewa ndo amewekwa kituoni, hatujaonyeshwa wala nini. Na mwisho wa siku leo sisi tunampigia mpelelezi simu, anatuambia kwamba nyie hapa huyu mtuhumiwa anaweza kukaa hata mwezi kwa upelelezi wake, anaweza kukaa hata mwezi. Kweli mtu anaweza kukaa mwezi kituo kidogo kwa ajili ya upelelezi na mtu anajulikana kabisa kaua? Mujibu wa madaktari sisi tunaambiwa ndugu yetu alikuwa amelala. Sawa? Ukienda kumwangalia ndugu yetu inaonekana aliuliwa mapema by saa 5 saa 6 kwa sababu ametoka kula chakula. Mtu utakula chakula saa 11 asubuhi? Haiwezekani. Inaonekana amekula chakula kabla kijafanya mmeng'enyo ndo akapigwa na kitu kizito kichwani na kusababishiwa nini? Kupata pressure. Kwa hiyo chakula kikapanda. Sawa? Hiyo tu inatujulisha kwamba yule ndugu yetu ameuawa usiku. Je, hao majambazi walioingia walikuwa wamemuua ndugu yetu usiku, wamsubirie asubuhi aje, walikuwa wampetipeti? Tunachotaka serikali tusaidie katika hili. Inaonekana kabisa yeye ndo muuaji kwa sababu yeye kaonekana damu zake mbichi asubuhi, na alikuwa na uwezo gani wa kutumia meseji kama yeye alikuwa kweli amevamiwa? Mbona akatuma meseji kwamba njoo huku msaada? Akatuma meseji ndo anajichoma kidogo. Tunataka haki itendeke. Sisi ndugu zake tunataka haki yetu itendeke, haki ya ndugu yetu, kwa sababu ndugu yetu sisi kacha kufa. Sisi tumepoteza. Sisi tunaumia, tuna maumivu. Serikali tusaidie. Iangalie kwa jicho ya tatu. Haya mauaji yataendelea kila siku kama hatujafundishana jambo, kwa sababu huku tayari kushakuwa ni matukio matukio matukio. Sasa hadi wanawake tunaogopa kuolewa. Samia tutazame sisi wasichana tunaogopa kuolewa kwa sababu ya kuuliwa. Tutazaa nje mpaka lini? Atusaidie, tunachoomba Samia atusaidie, atusikilize.
Sawa, lakini nilitaka kujua baada ya tukio kutokea, je, familia ya upande wa pili wamekuja msibani, mmewaona au wamewasaidia chochote? Yani familia ya upande wa pili wamewapa ushirikiano gani baada ya tukio kutokea?
Sisi kwanza hatujaona familia upande wa pili kusema hapa tumekuja sisi ndo wa familia upande wa pili, jamani tumekuja kwa sababu tushirikiane. Cha kwanza hatujawaona. Cha pili hatuwajui. Ila tu ndugu yetu alikuja hapa akasema na ndugu wa familia mwanaume kuja 15 nyumbani kwake kabla hajafa. Amekaa siku 2 kafa. Ni unanielewa, 15 saa 6 za usiku. Na wakaondoka saa 9 za usiku. Sijui unaelewa, noa ilijaa. Sasa tujui ajenda iliyotokea. Huyo ndugu huyo alokopoko huyo mwanaume ndo tunataka tumuone kwanza tujue kama ni yeye. Na huyo mwanaume ndo atasema ndugu zake wako wapi, walokuja 15 siku ile ni ndugu zake au marafiki zake. Kwa sababu ile ndo imesababisha tukio tena. Sisi hatujui nini kinaendelea. Tunachotaka tujue sababu yeye ya kumuua ndugu yetu ni nini na ilikuwaje, na alafu aisitoshe mapema na haraka iwezekanavyo. Sheria ifuate mkondo wake, kama anahukumiwa na ahukumiwe, tupate haki ya ndugu yetu. Umeona? Hasa hebu tizama saa hizi mama kama yule anaachiwa mtoto kama yule, mtoto anahitaji msaada. Umeelewa? Mtoto anahitaji msaada kusomeshwa. Mwenyewe alikuwa anamudu mtoto wake kama unavyojua maisha sasa hivi. Saa hizi mimi nina watoto wananitegemea, siwezi kuanza kuhudumia huku na huku kwa mtihani. Maisha yangu yenyewe pakavu. Unajua tunatafuta. Kwenye utafutaji mtu ana watoto anasomesha na mwenyewe alikuwa anamudu mtoto wake. Umeona leo mtu kakatishwa maisha yake, manake tunakatisha ndoto za mtoto. Mama mwenyewe ndo kama yule ana watoto wangapi hapa nakana 4, wote wanamtegemea yeye. Umeona? Kwa serikali iangalie katika hili ili mama impe haki yake, na pia kama inawezekana Watanzania wenye moyo na huruma, na naamini Watanzania huwa tunapendana na tunabebana, basi tumsaidie mama kwa kushirikiana. Si kwamba nawachia pekee yenu, tumsaidie mama kwa kushirikiana, kwamba mimi na Watanzania wenzangu, sawa? Yeah, ni kwa nachokiomba nicho na Mungu atawabariki. Lakini tunaomba serikali imbebe yule bwana, impeleke kituo kikubwa, na kwanza kabla hawajambeba watuthibitishie sisi ndugu zake marehemu kama kweli yule ndo yeye, tumuone, hata tumzumu tumjue kama ni yeye. Kama yuko pale afu sio yeye, sisi tutajuaje kama yeye ndo kakamatwa ndo mtuhumiwa wetu? Sisi tunasema mtuhumiwa ni mume wake, yani sisi tuna hakika kwamba yeye ndo kaua.
Upelelezi wetu sisi tunaona yeye ndo kaua.
Watanzania, hii ni huzuni ambayo inatoka kwenye familia. Haya ni maneno ambayo dada wa marehemu anayoongea. Ni ameguswa na tukio ambalo limetokea la kumpoteza mdogo wake, lakini pia mtoto ambaye amebaki, lakini pia lingine ambalo ni kubwa, mtuhumiwa ambaye amekamatwa, wanasema kilio chao kikubwa mpaka sasa hivi hawajaiona sura yake. Kwa hiyo hawajui kwamba ni yeye au sio yeye. Wanaomba msaada kwa Jeshi Kuu la Tanzania, Jeshi Kuu la Polisi Tanzania, lakini pia wanaomba msaada kwa Mama Samia, lakini pia bila kumsahau waziri wetu, waziri wa wanawake, jinsia na watoto, Mama Gwajima. Na imani unayaona haya matukio, tunaomba uwashike mkono hawa wanafamilia, ushike mkono hii familia tuiweze kuisaidia ili waweze kupata haki yao.
Naitwa Faiza Segera, ni mjumbe wa mtaa huu ambako kwa mama wa marehemu. Siku ya Alhamisi asubuhi tulipata taarifa za yule binti. Kwa tulikwenda sehemu ya tukio, kwa hiyo tukakuta kile kitu kimeshatokea na yule binti yuko kweli pale ndani. Ombi langu tu kwa serikali, yaani sijui ulinzi uongezeke na watusaidie hata kutoa elimu mtaani. Tunajua kwa mtu mmoja mmoja hawawezi, lakini tunajua kama watatoa vipeperushi au semina, mikutano, hadhara misikitini, makanisani, wakatoa, yani wakaelimisha tu watu kuhusu na haya matukio yanayoendelea sasa hivi. Kwa kweli tunashukuru sana. Matukio yamezidi kuwa mengi na yanasikitisha na yaani kwa kweli yanakatisha tamaa, yanaumiza. Wamama ambao tegemezi la watoto ndio wanaondoka, wanabaki wazee ambao hawawezi kuendesha familia ambazo wale marehemu wanakuwa wanaziacha kwenye hiyo miji. Kwa hiyo tunaomba tu serikali tusaidie kwa hili.
Nadhani tumeshasikia familia nzima, mama, ndugu, lakini pia mjumbe. Na hapa tulipo ndo sehemu ambapo msiba umefanyika, taratibu za kwenda kumpumzisha marehemu zimefanyika katika nyumba hii. Sasa tunatoka sasa hivi hapa tulipo, tunaenda eneo ambapo hilo tukio limefanyika. Lengo la kwenda ni kwenda kuongea na majirani ili watuambie kama kuna chochote walikisikia, labda sauti hizo saa 9 za usiku, chochote kile. Lengo ni tuelimishe jamii, sio kwamba kuonyesha yaliyotokea, lakini lengo tuelimishe jamii. Yaweza kuwa kuna mtu sasa hivi kapatwa na hasira, kuna kitu atataka kufanya, lakini akiangalia kipindi hiki anaweza akarudisha moyo wake nyuma, kwa maana matukio yamezidi kuwa mengi, na sio tu matukio bali matukio yanayosababisha mauaji. Dunia kwa sasa hivi inaelekea sehemu sio nzuri, watu wamejawa na mioyo ya kikatili. Sasa sisi tunatoa elimu kwenu nyinyi na kwa Watanzania wote ambao wametuzunguka. Hasira sio nzuri. Pale unapopatwa na hasira, jaribu kuzikontrol hasira zako na tuzuie haya matukio ambayo yanaendelea. Mko na mimi ripota wenu wa kila siku, si mwingine nafahamika kama Sharifa Hamza. Tuungane kutoka hapa eneo la tukio ambapo mazishi yamefanyika na twende Goba Matosa ambapo tukio ndo limefanyika. Hapa nilipofika sasa hivi ni eneo la tukio Goba Matosa, na hii ndo nyumba ambalo hilo tukio limetokea la kujeruhiana baina ya mtu na mpenzi wake Lucy pamoja na mumewe. Na tumekuja pia kuongea na majirani ili watuambie wao walikuwa wanawaona kwenye maisha yapi Lucy pamoja na mumewe. Ni watu ambao walikuwa wakiishi, wanaishi kwa namna gani. Endelea kuwa na mimi, usitoke hapo, kipindi ni Mtaani. Niko Goba Matosa ambapo tukio limetokea, na hapa tuko na jirani yeye ambaye alikuwa anaishi nao hapa karibu. Jirani, habari?
Salama.
Samahani, ulikuwa unafahamu vipi Lucy pamoja na mumewe?
Nawafahamu kwa kuwaona kama mke na mume. Walikuwa wanaishi pamoja.
Je, wewe kama jirani hapa labda wanapoishi kuna siku mshawahi kusikia wakigombana au wakipigana?
Sijawahi kusikia hata siku moja, na maisha yao hayajawahi kutuonyesha kama wana utofauti. Zaidi tulikuwa tunaona wana upendo, upendo mkuu yani. Hawajawahi kuonyesha yani tofauti ya aina yoyote zaidi ya upendo tu tulikuwa tunaujua kwao. Ukiwaona wameshinda nyumbani basi mmoja anafanya hiki, mmoja anafanya hiki, aidha wamekaa wanacheka, wanafurahi na maisha yao.
Hakuna hata siku moja tumewahi kuona tofauti yoyote.
Na hili tukio nyinyi kama majirani mlilijua au kulisikia mida ya saa ngapi?
Sisi kama majirani tumesikia sauti mida ya saa 1 hivi ya asubuhi ikiita majirani, njoo mtusaidie majirani, tunaomba msaada. Tulipotoka tukaja hapa, basi tukakutana na hiyo hali, akatuonyesha, then tukamuuliza umejuaje? Akasema kwamba ametumiwa message kupitia huku nyumbani kuna matatizo. Ndio tukaamua kuita wajumbe ili waweze kutusaidia. Basi ndio hicho tu tulichokishuhudia, tulichoona hapo. Lakini hatujawahi kuona tofauti zao hata siku moja.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Norini.
Asante Mama Norini.
Asante.
Kwa leo hilo ndo lilikuwa tukio ambalo limetokea mnamo, lina kama siku 5 hivi limetokea hili tukio. Hapo ulipo una nini cha kujifunza kutokana na tukio hili? Je, na ukipatwa na hasira, ikitokea umeuziwa na mpenzi wako, ni kitu gani ambacho unakifanya? Mimi nilikuwa nakusihi, kama una hasira, ikitokea mpenzi wako amekukwaza, ni heri tuepushe shetani au mwanaharamu apite, uweze kuondoka mpaka hapo utakapojihisi uko sawa, urudi tena. Haya maamuzi yote uyafanye ili kuokoa wale watu ambao hawana hatia. Watu ambao hawana hatia kama Angel, bibi ambaye bado alikuwa anamhitaji mwanaye aweze kumsaidia kutokana na umri wake umeenda sana, lakini Angel ambaye bado anahitaji mapenzi ya mama yake yaendelee, kwa maana bado ni mdogo, ni msichana ambaye yuko darasa la 6, ni mdogo sana kiumri. Kikubwa ni msaada ambao wanahitaji, tumsaidie Angel, lakini pia tumsaidie bibi, lakini pia tuisaidie familia nzima kwa tatizo ambalo wamekutana nalo la kumpoteza binti yao mpendwa Lucy. Alikuwa na miaka 29, ni bado binti mdogo kabisa. Mlikuwa na mimi Sharifa Hamza, ambaye mguu wangu ukiuona sehemu basi ujue kuna jambo zito limetokea. Mpaka wakati mwingine, usiache kutoa maoni katika kipindi hiki cha Mtaani. Mpaka wakati mwingine na wakati mwingine, kwa herini Zamaradi TV, Home of Reality.